Begi bwana ndo kimetrend.
Wiki ya mwananchi na mimi nina kibegi changu cha shuka la mwananchi. Unajua sasa hivi tumetolewa hadi mashuka ya kulalia na kujifunika funika, kwa hiyo na mimi nimechukua mzigo wangu kwa ajili ya hizi safari za mikoani. Lakini kwangu mimi nimeletewa best player MVP wa Ivory Coast, anaitwa Zizou Pacome. Si unamjua, mchezaji bora sana, ambapo kwenye idara ile ya ASEC Mimosas ya midfield kulikuwa na midfield mwingine ameenda Uarabuni, tukategemea kwamba wanaweza wakambeba na mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, lakini matokeo yake Engineer Hersi Said, Ghalib Said Mohamed wameenda pale wamemchukua MVP wa ile ligi, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira, ana uwezo mkubwa sana wa kutafuta matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi moja kati ya best signing ambayo imefanywa na Young Africans. Wao wanazungumzia about ngoma, lakini hii iliyokuja ni zaidi ya ngoma. Shughuli nzito kweli kweli itakayokuja kuagea balaa kabisa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi kumuona yule bwana mkubwa na huyu Makudubela ambaye ataenda kuonyesha burudani za kina Ronaldinho Gaucho, za kina Neymar Junior.
Tuzungumzie kwenye usajili, maanake unavyosema umemzungumzia Fabrice Ngoma hapo, ni mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa na uzoefu, na inatajwa kwamba mlifanyiwa umafia pale airport.
Kwanza uongo huo wa kusema kwamba sisi tumefanyiwa umafia, kwa sababu usajili wetu si ulimalizika kipindi cha nusu fainali ya Confederation, pale ambapo tulikuwa tunacheza nusu fainali ya Confederation South Africa, ndo tulimaliza kumsainisha Makudubela, ndo tulikuwa tumefunga dirisha letu la usajili. Huku unakoona kote kuhangaika kwa madunduka ni kuhangaika kwa maharage tu yanakaribia kuiva, yani anavorukaruka maharage kwenye sufuria ndo anakaribia kuiva. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, sisi tumefanya usajili ulio bora, wenzetu wameenda kuwadanganya wanachama wao. Yule Ngoma atakuwa trip Muhimbili, trip Mloganzila. Hiyo mimi nakupa.
Tripu?
Trip Muhimbili, trip Mloganzila. Ndio atakayofanya safari zake.
Muandalie hodi kule.
Wamwandalie hodi, na tayari mimi najua kama ilivyokuwa kwa Peter Banda. Inawezekana amecheza timu kubwa UEFA Champions League huko Sherifu si wapi, lakini kwa sababu alikuwa majeruhi, tripu zake zilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa ni Amana Mwananyamala. Sasa Ngoma tripu zake ni Muhimbili tu Mloganzila, wamwandalie kitanda yule mchezaji.